Mpaka mwisho.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Nairobi imefunga jengo la maendeleo ya wanawake kutokana na malimbikizi ya ushuru. Sasa wanapanga wote wanaoendesha biashara katika jumba hilo waagizwe kulipa kodi moja kwa moja kwa ofisi ya hazina ya kaunti hiyo. Inaarifiwa kwamba jumla ya shilingi milioni 48 huwa zinakusanywa kama kodi kila mwaka katika jumba hilo, lakini ushuru unaopaswa kulipwa hauwasilishwi inavyohitajika. Mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Nairobi, Martha Miandazi, amemkashifu mwenyekiti wa kitaifa Rahab Muiu kwa kukosa kutekeleza wajibu wake vilivyo.
Wacha nikwambie, we have to streamline even.
Nimelalamika corruption iko maendeleo ya wanawake, na nikiambia wamama hawataki kuelewa. County government inadai maendeleo 899,301 haijalipwa in form of rates. How can you manage an institution without paying rates?